Hakuna wakati tumewahi kumwabudu Mungu wa kweli. Hofu zako wewe ndo zingekufanya wewe kumwabudu Mungu. Mungu alimfanya Farao kuwa kama shetani ili Waisraeli wajifunze. Yaani mimi nikuulize, kuna Mungu wa Afrika na Mungu wa Ulaya? Mfano katika swala la maadili, hizi dini mbili, Ukristo na Uislamu, ni dini ambazo zimefundisha maadili kwa juu, hasa zaidi dini ya Kiislamu. Badala yake Waafrika wenye akili wakajifunza wakaelewa kwamba Afrika hatukuwa tukimwabudu Mungu wa kweli, kwa sababu katika dini ya Ukristo yeye anasema si kuleta amani duniani bali upanga.
Mpenzi mtazamaji wa channel yetu, tupo hapa bwana na mwanatheolojia Asaph Chibe. Leo bwana na maswali mengi ambayo yapo tofauti kidogo, kwa sababu siku zote tumekuwa tukizungumzia zaidi zaidi dini, unakuta Ukristo, Uislamu, unaweza kuzungumzia hata Uhindu.
Ndio.
Lakini hivi vitu vyote ukiangalia hizi dini zote
Ndio.
ni vitu ambavyo tumeletewa sisi wa Afrika, na kumekuwa kuna madai ya watu wengi sana, na nafikiri ni tangu kale. Kwa mfano kuna huyu mwanafalsafa anaitwa Karl Marx.
Karl Marx.
Yeye aliwahi kusema kwamba hizi dini ni kama madawa ya kulevya ya watu, yanawapa pumziko wale ambao wanateswa, badala ya wapambane na yale yanayowatesa, yani wapambane nayo ili waepuke nayo, yenyewe yanakuja kuwafariji. Maskini ndo wanapenda sana hivi vitu vya dini.
Of course naweza kuongezea kwamba huyu Papa Benedikto wa 16 aliyefariki majuzi
Ndio.
alizungumzia kitu kimoja, alisema dunia inaweza kukupa faraja, lakini umezaliwa kwa ajili ya ukuu.
Okay.
Sawa?
Ndio. Sasa niendelee kwanza na swali langu hapo. Huyu mwana falsafa Martin Luther anasema yeye kwamba hizi dini ni kama madawa ya kulevya, anakuja anakulaza fulani. Wewe unapitia
Karl Marx sio Martin Luther.
Karl Marx, yes. Anakwambia hizi dini ni kama dawa ya kulevya, anakuja anakulaza pale unapokuwa unateseka, unatoa faraja yako sasa unampa mtu mwingine. Yaani unaichukua faraja yako kutoka kwa mtu mwingine, kwamba unaweza ukachukua kutoka kwenye dini. Dini inakuhubiria kwamba hayo mateso ni ya muda tu, yataisha. Kwa hiyo vile unavyoteswa wenzako, wakati labda kuna mali fulani mtu anakudhulumu, unaweza ukasema siteseki na hizo mali kwa sababu hivyo ni vitu vya muda tu, lakini mimi tumaini langu ni katika hizi dini. Lakini kwa sisi wa Afrika hizi dini tumeletewa. Kuna madai mengi sana sasa kutoka kwa sisi wa Afrika wenyewe.
Ndio.
Sisi wa Afrika wenyewe kumekuwa na madai, watu wengi sana wanaibuka wanakuambia kwamba za dini tumeletewa. Wazungu wana dini zao, Waarabu wana dini zao, Wahindi wana dini zao. Sisi tunapigania hizo dini zao, wao hata wafai. Tunaona labda Wakristo huwa wanaenda mpaka Israeli, Yerusalem, watu wanasema wanaenda ni kama kuhiji. Wenzetu Waislamu ndo kabisa wanaenda mpaka kuhiji. Watu wanasema wanaenda kutambika mizimu ya mababu wa wenzetu. Kwa mfano Wakristo wanaenda kutambika mizimu ya Wayahudi, wakati Waislamu wakienda kule wanatambika mizimu ya Waarabu, mababu ya Waarabu.
Ya Kiarabu. Ndio.
Leo nikataka tuongelee hili kidogo. Je, sisi wenyewe hatuna dini zetu? Hatuna utaratibu wetu wenyewe mpaka tuzifuate hizi dini za watu wengine? Kwa sababu hasa ndio yamekuwa madai. Wengine mpaka wanafikia sema wanasema hakuna Mungu, wakati wengine wanasema Mungu hakuumba hizo dini kabisa. Sasa labda kwa swali langu la kwanza ambalo litakuwa labda precise zaidi, Mungu alizileta dini, aliziumba dini zozote?
Kwa lugha tuliyozoea kikawaida, yani ingawa sisi tunazungumza kithiolojia zaidi, nikizungumza kwa lugha ambayo watu wengi wamezoea, dini alizileta Mungu.
Okay.
Sawa? Lakini tunapoingia ndani kuna namna tunaanza kuvua magamba.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Kwa sababu tukianza na dini ya Kikristo, Mungu alimleta Kristo awe ndio elimu ya kumjua Mungu. Lakini Wakristo wengi siku hizi, mtu baada ya kuwa katika kanisa fulani akaona haeleweki, hawamuelewi, anaanzisha kitu cha kwake, anaita dhehebu hili ni dhehebu, anatoa jina fulani, yani anaenda kusajili serikalini na kuwa dhehebu, yani kama dini, kanisa lake.
Ndio.
Ila ile dini ambayo Mungu alileta
Ndio.
hasa ndio chemchemi ya moyo wa mtu weni.
Okay. Sasa hapo hapo, wakati dini zililetwa duniani, zililetwa zikafikishwa kwa hawa wenzetu weupe tu, sisi watu weusi hatukuletewa. Maanake tunaona zote tunaletewa, ya Kiislamu tunaletewa na Waarabu, ya Kikristo tunaletewa na Wazungu.
Kwanza historia ya dini, mfano dini maarufu duniani hizi mbili, Ukristo na Uislamu tujumlishe na Uyahudi, historia yake sio kwa watu weupe, yani wazungu.
Ndio. Ndio. Okay.
Hawa ni watu wa Mashariki ya Kati, yani Ibrahim.
Baba wa imani. Tuko pamoja? Ambaye Ibrahim kwa kumwamini Mungu, Mungu alimteua kuwa baba wa mataifa yenye imani. Yaani watu wote watakaomwamini Mungu wanaitwa wazao wa Ibrahim. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 25, Mungu anamwelezea Ibrahim namna atakavyowafundisha wengi utakatifu. Kwa hiyo Ibrahim ni mwalimu anayeendelea kuwafundisha Wakristo na Waislamu kumwamini Mungu. Ni baba yao. Hakuna Mkristo anayemkataa Ibrahim wala hakuna Muislamu anayemkataa Ibrahim, isipokuwa tumetofautiana namna ya kumwelewa yani. Sawa? Sasa watu wanapotokea kusema kwamba Mungu hakuleta dini au dini zililetwa na watu weupe, yani watu weupe ndio wameleta dini Afrika, maana yake wanachotaka kuwafifisha ni kwamba wanataka aidha kuchafua watu weupe kwamba wamekuja kuwadhulumu Afrika, si ndio?
Ndio.
Na lakini ukiangalia Injili tu imetokea Mashariki ya Kati, Palestina, ikapanda bara la Asia, ikatoka bara la Asia ikaingia Europe.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Na watu walioenda kuhubiri Europe, inafahamika kwamba baada ya Waisraeli kutoka Misri kwa kishindo kikubwa na kuingia yale mataifa, taifa la Israeli lilipata umaarufu mkubwa duniani.
Ndio. Okay.
Na ukisoma Biblia, historia za vita nyingi zilizofanyika, taifa la Israeli bado lilipata umaarufu mkubwa hususan kwa Mungu wao.
Okay.
Kuna mataifa mengi yaliyotaka kutawala dunia, lakini akawa na feli kuitawala Israeli.
Okay.
Hata katika ripoti za wafalme wengi iliandikwa kwamba lile taifa ni sumbufu.
Okay.
Na ndiyo maana kila taifa lililofanikiwa kumpiga Israeli lilimpiga yeye hasa ibada yake.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Kuna historia kuanzia vitabu vya Wamakabayo, kama utavipata, utaona namna ya Rumi, yani Israeli alivyojiunga na Rumi ya Ulaya.
Okay.
Tuko pamoja?
Okay.
Na ukisoma katika historia baada ya mwaka 70 namna Rumi ilivyokuja rasmi kuangamiza utawala wa Yerusalemu. Baada ya hapo ndipo baada ya miaka ya 230 hivi, baada ya ushindi wa mfalme Konstantino, namna ambavyo alifanya rasmi, yani makao yake makuu ya Constantinople, akaamua kuhama, yani kama mji mkuu wa Dar es Salaam uhamishwe kwenda Dodoma, lakini aseme Dar es Salaam sasa itakuwa nchi huru, ile Vatican ikafanywa kuwa taifa huru la Kikristo lenye mfalme wake wa mambo ya kimwili na kiroho.
Okay.
Yeye akatoka katika ule mji. Na ndio maana Vatican ipo katikati ya Italy. Tuko pamoja? Ile ni zawadi kama sadaka ya mfalme Konstantino kwa ushindi aliopewa.
Okay.
Baada ya pale wale wa Israeli, wale wa Roma kama wazungu wakaanza kueneza duniani kote. Ndio maana hili kanisa inaitwa Roman Catholic. Maana yake Roma iliyoenea duniani kote, ile Catholic iliyoenea duniani kote, ya wote.
Okay. Ya wote.
Tuko pamoja? Sasa mission ya Roma walisoma Biblia wakaona kwamba na wao kama Wakristo wanapaswa kuieneza Injili duniani, kwa sababu Mungu anapomtokea Ibrahimu alikusudia utamaduni, yani mataifa yatabarikiwa kwa njia ya nani? Ya Ibrahimu. Sawa sawa. Mataifa atakapobarikiwa kwa njia ya Ibrahim, mataifa atakapobarikiwa kwa njia ya Ibrahim, watu wote watamwamini Mungu kutokana na nani? Na Ibrahim. Kwa hiyo lazima kinachotakiwa kuenea duniani kiwe kitu hichi
Kimoja.
kimoja, imani ile moja. Sawa. Sasa kuna kitu kimoja kilifanywa siku ile Adamu alipotenda dhambi.
Ndio.
Kuna dhambi ambayo inaitwa dhambi ya asili ambayo mwanadamu aliirithi.
Ndio.
Dhambi hiyo ni ubinafsi.
Okay.
Yaani wewe simulizi unapomwona mwenzako anaheshimiwa, sometimes unaweza ukafikiri ni kwa sababu ya amekudhulumu wewe, sawa? Amekudhulumu wewe ndio maana anaheshimiwa.
Ndio.
Wanadamu kila mtu anataka aheshimiwe yeye. Waafrika hata na wazungu, mataifa ya Ulaya, hakuna wakati tumewahi kumwabudu Mungu wa kweli.
Unasemaje hapo?
Waafrika pamoja na wazungu, yani mataifa ya Europe, Ulaya na watu wengi wa Mashariki ya Kati tukimtoa Ibrahimu, hakuna wakati wamewahi kumwabudu Mungu wa kweli.
Okay.
Sawa?
Afrika ibada zetu, siku moja nilizungumza na mtu mmoja hivyo hivyo, nikamwambia kilichofanya ibada za mizimu Afrika zistawi
Ndio.
ni kwa sababu ya vile vitisho. Unajua ilikuwaje? Usipokusanyika katika zile ibada za wazee wetu, wangekuua au wangekufanyia kitu kibaya. Si Mungu wao ambaye angekuua, wao wenyewe wangekufanyia kitu kibaya. Kwa hiyo hofu zako wewe ndo zingekufanya wewe kumwabudu Mungu.
Okay. Okay.
Watu wengi huwa nawaambia hakuna wakati mzuri wanadamu wanaishi kwenye wakati mzuri kama zama za mfumo wa demokrasi.
Okay.
Zama tunazoishi leo hii, kila mtu anaruhusiwa kutoa ya moyoni mwake. Lakini zama za wafalme zamani, watu walikuwa ni mali ya wafalme. Kwa hiyo vyovyote tu ilivyo, mfalme akitaka ufe ungekufa. Kwa hiyo watu walikuwa hawajiamlii mambo yao.
Okay. Okay.
Lakini sasa hivi hata rais mkuu wa nchi ni mwajiriwa wa nchi. Kwa hiyo hakuna mtu anayemmiliki mwenzake, isipokuwa tunamilikiwa na imani zetu.
Okay.
Sasa unaamini nini katika moyo wako? Kwa hiyo kuna kitu kimoja katika historia ya Biblia kilitokea Misri. Mungu alimfanya Farao kuwa kama shetani ili Waisraeli wajifunze. Sawa? Ule ugumu alionao Ibilisi wa kutomcha Mungu ukawekwa ndani ya Farao.
Okay.
Sawa sawa. Farao akajiita ni Mungu, kama nia ya shetani ya kujiita nani? Mungu.
Okay.
Sasa Mungu akamwambia Musa, Farao hataweza kukuruhusu mpaka nitakapotimiza mapigo yangu 10. Sawa? Kitabu cha Kutoka utasoma kuanzia nafikiri sura ya 8 ya 9. Tuko pamoja?
Ndio.
Mapigo ambayo Mungu aliyaleta Misri. Lakini mapigo yale ya kwanza yalikuwa kitu chepesi. Farao aliyavumilia na aliweza kufanya. Mfano, Musa na Haruni wakatengeneza nyoka kwa njia ya ile fimbo ya Musa.
Ndio.
Na Farao akaita waganga wake wakatengeneza nyoka.
Ndio.
Lakini kuna mapigo yalipozidi, Farao akagundua kwamba amefanyeje? Amekosea. Sawa sawa. Sasa Biblia inaandika kabla ya Yesu Kristo kurudi mara ya pili, dunia itakuwa katika hali mbaya.
Okay.
Itakuwa katika hali mbaya kwa sababu gani? Kuna neno hili limeandikwa katika kitabu cha Methali sura ya 30 mstari wa 7 hadi wa 9.
Ndio.
Uangalie neno hili linavyosema. Linasema 30 mstari wa 9. Unaweza kuliangalia kama utalipata kwa haraka. 30 mstari wa 9. Imeandikwa hivi, angalia mstari wa 7. Mambo haya mawili nimekuomba, usininyime, matatu kabla sijafa. Sawa sawa. Uniondolee ubatili na uongo. Tuko pamoja? Usinipe umaskini wala utajiri. Tuko pamoja? Hapa nataka nikuoneshe kinachowafanya hawa watu ambao wanaanza kuhubiri mambo ambayo hakuna Mungu, Mungu yupo, hakuleta dini, mambo ambayo umantiki wake ukiutafuta haupati. Tuko pamoja? Anasema usinipe umaskini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadri yangu.
Okay.
Mungu amlishe chakula cha kufanyaje? Cha kumtosha. Mstari wa 8, mstari wa 9 anasema nisije nikashiba nikakukana. Sawa? Nikasema Bwana ni nani, wala nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Mungu wangu. Tuko pamoja? Dunia, vitu viwili vinamfanya mwanadamu kuwa kipofu. Cha kwanza, mtu umaskini unapozidi sana, hata Mungu anamtilia mashaka.
Okay.
Waisraeli wamevuka bahari ya Shamu kwa muujiza mkubwa na wameshuhudia wa Misri wamekufa.
Kweli.
Tuko pamoja?
Ndio.
Walipofika jangwani, njaa ilipoanza, wakaanza kuuliza maswali. Je, Mungu yupo kati yetu au Musa umetutoa huko ili uje utuue jangwani? Njaa ilizidi.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Hiyo nataka kukuonesha kwamba umaskini unapozidi kwa mtu, kuna uwezekano mawazo yake akaanza kupotoka, akaacha msimamo.
Okay.
Na katika hizi imani za kumkana Mungu na wanaosema hakuna Mungu au Mungu yupo lakini hakuleta dini, tuna dini zetu, sawa sawa, zinatoka katika watu wa aina hizi mbili. Wa kwanza ni wale maskini wa kiakili kabisa na kimwili kabisa.
Wanaosema hakuna Mungu.
Yani maisha yamekuwa magumu. Sasa unapomhubiria habari za Mungu hakuelewi. Mfano, mojawapo inayosababisha aina ya mahubiri simulizi yanayohubiriwa kuhusu Mungu ni Mungu ambaye hawezi kukuacha wewe ujaribiwe. Sawa?
Okay, kweli.
Anahubiriwa Mungu ambaye wewe yani mara baada ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, yani maisha yako yanafanyaje?
Yanabadilika.
Na ndio maana mara nyingi watu wengi wanajiunga na imani, lakini majaribu yanapozidi wengi huiacha imani.
Okay, si ndo tunasemaga hivi, mtu akiwa na mali nyingi tunasema huyu amebarikiwa.
Na ndio maana nilichosema kinachofanya watu wengi kumwasi Mungu, moja kinatokana na wahubiri wake.
Okay.
Sawa? Sisi labda wahubiri wanapokuwa wanahubiri kanisani, wanahubiri Mungu wa matumaini, Mungu asiyeweza kukuacha wewe simulizi ulale njaa. Mfano, mimi ni mhubiri, nafundisha neno la Mungu, lakini ni maskini, sina gari, sina nyumba, labda ni mpangaji na hata kodi ninadaiwa. Mtumishi gani ambaye yuko hivi? Sawa?
Na Mungu ambariki.
Umeona? Mtu anaanza kutilia shaka sasa, kwa sababu kanisani bado wahubiri watakuonesha kwamba kitendo cha kuwa maskini hujaomba. Lakini ukijichunguza katika moyo wako, mbona mimi nimeomba sana? Lakini aina ya Mungu anapaswa kuhubiriwa katika Biblia, tohara bila ganzi. Mungu ambaye anaitafuta dhahabu katika moto. Mtu anayeutafuta moyo wako uko wapi? Upo katika vitu au upo kwake? Sawa? Kwa hiyo aina ya matumaini ambayo watu wanapewa yamewafanya baadaye waone kwamba tulidanganywa, hakuna Mungu.
Okay.
Unafikiri kwa nini mimi naitwa Asaf? Hili si jina nililopewa na wazazi wala mtu yeyote. Nitakusomea Zaburi ya 73.
Okay.
Sawa sawa? Mimi mwenyewe nilikaribia kuamini kama hawa wanaoamini hakuna Mungu. Tuko pamoja?
Sawa.
Na mimi nakaribia kuamini hivyo baada nimeingia katika mambo ya dini na mambo yakaharibika mambo yangu, nasema hapana. Lakini baadaye tutasoma hii Zaburi ya 73. Sasa baada ya maisha kuwa, baada ya mtu kuona alichohubiriwa ni tofauti, ndio maana nilikuonesha hichi kitabu cha theolojia Martin Luther.
Ndio.
Hiki kitabu cha theolojia Martin Luther anazungumza sehemu moja, unapomwamini Mungu ni kama wewe simulizi, kila kitendo cha mtoto kumwamini mzazi wake anapomrusha juu hivi.
Okay.
Yule mtoto hajui, yani kiasi kwamba yule mzazi akimrusha juu akaachia mikono, yule mtoto lazima adondoke chini afe.
Ndio.
Lakini yule mtoto hata anaporushwa juu ana amani moyoni mwake kwamba anayemrusha juu atamdaka. Unapomwamini Mungu ni tendo la kujihatarisha, kwa sababu umeamini kwamba yeye atafanyeje, atakuokoa. Sasa acha yeye akuokoe. Lakini pia swala kumwamini Mungu ni kusulubisha utu wetu, na watu wengi katika kumwendea Mungu hawataki kusulubisha utu wao. Tuko pamoja? Cha pili, utajiri unapozidi, mtu anapokuwa na pesa akawa haoni cha kuzifanyia, huku wale wanaolia wapo katika dini wanalia, yani hawa watu wanasema wana Mungu alafu hata chakula wanakuja kuniomba mimi, hakuna Mungu. Umeona? Yani ana pesa zilizozidi. Huyu mtu anakuja kutenda kitu cha makufuru. Katika Biblia kuna mnyama ambaye ameonekana kizazi chetu, yani mnyama wa nne katika kitabu cha Daniel sura ya 4. Huyu anakula yani chakula kilichobaki anakanyaga na kutupa, kwamba hapa duniani hakuna shida, yani hakuna njaa. Yani huyu mtu amefikia stage katika maisha yake anaona hakuna anachohitaji. Wanaanza sasa kuhubiri maneno mengine, propaganda, kwamba hakuna Mungu, kwa sababu ndani ya akili yake hamoni Mungu.
Okay.
Kwa sababu wale wanaosema ni wa Mungu akiangalia maisha yao hata hayatamani. Au unaweza kujua hii nadharia ya namba 66,
Ndio.
fikra ya kibinadamu. Yaani namba 66 ni wazo la kibinadamu lisiloweza kuendea wazo la nani? La kiungu. Sawa? Hizi namba za 66 au mawazo ya Freemason Ni fikra za kidunia kwamba baada ya maisha haya hakuna maisha mengine, kwa hiyo tuyaishi tu maisha haya.
Ndio. Mengine. Masadukayo.
Na ndio maana kuna baada ya miziki maisha yenyewe sijui, haya maisha yenyewe mafupi, yaani nile tu basi, kesho hakuna nini. Kwa hiyo hii mifumo inayotokea ya watu kupinga mambo ya dini ni mambo ya kawaida ambayo yalitabiriwa katika Biblia. Yanatokana na nini? Kile yale maono watu walionayo. Sawa? Sasa Afrika haijadhulumiwa hata kidogo kwa mambo ya kidini. Sawa? Kwa sababu hata Ulaya hii Roma, kwa sababu nazungumzia shetani anafanya kazi kwa siri.
Okay.
Hata Ulaya kwa wazungu wamedhulumiana sana, hususan katika mambo haya haya ya kidini.
Wako. Okay.
Sawa? Dr. Martin Luther anaandika katika mfano wa kitabu hichi kimeandikwa hotuba kuhusu matengenezo ya cheo cha haki cha Kikristo, kilichoandikwa na Dr.
Ndio.
Martin Luther.
Ndio.
Watu wanaosoma historia yake wanaweza kuelewa vurugu zake na kanisa la Roman Catholic. Sawa? Akihubiri namna gani kanisa la Roma linavyodhulumu mali za Ujerumani.
Okay.
Yaani wakati watu walitakiwa kumhubiri Yesu Kristo,
Ndio.
watu sasa wanaanza kutengeneza mifumo kwa jina la Yesu ili kuitapeli Ujerumani.
Ndio hapo hapo tunapokuja kusema hii, yani hilo lililoliongea ndilo hilo ambalo wanachukua Waafrika kwamba watu walitengeneza ile mifumo ili waje kuitapeli Afrika. Na sisi tunasoma hata historia darasa la 3 tunafikiri vitangulizi vya ukoloni, mmojawapo ni wamisionari.
Ndio. Akina David Livingstone, watu waliokuja Afrika, yani kwa vazi la kondoo ndani yao wana nia nyingine.
Ndio. Ndio.
Na ndicho kitu nimekuwa nikiwaambia Wakristo kwamba suala la Wakristo kuanza kutengeneza mifumo ya utawala, yani Ukristo kuwa na mifumo ya uongozi, madaraka, kugawana madaraka na kutengeneza katiba za kanisa, sawa sawa, labda dhehebu fulani inatengeneza katiba na sheria.
Ndio. Ndio.
Hili ndilo kosa watu wanaolitenda kikanisa. Sawa? Mfano, mataifa ya Afrika yanadhulumiwa sehemu hii hapa. Tuko pamoja? Watu watakusanya sadaka nyingi katika kila nchi, wakati sadaka ile inayotolewa makanisani ilitakiwa kuliwa na yule mchungaji au yule mhubiri ambaye anahubiri, kwa sababu lile ni jasho lake, kwa sababu kila mtu anakula kwa kazi yake. Lakini ile itakusanywa inaenda Europe, sawa, au Marekani.
Okay.
Kwa hiyo wale wazungu wa kule Marekani, ile dhuluma ambayo Martin Luther alikuwa akiikemea iliyokuwa Roma, sasa hivi imehamia kwenye mifumo ya makanisa.
Okay.
Mtu anajenga kanisa na anaanzisha vimatawi vingi vingi. Kutoka katika vile vimatawi anakusanya pasenti zinakuwa zake, akiwaambia watu kwamba hii ni sadaka kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Tuko pamoja? Na watu baada ya kuona kwamba tunatoa sana lakini hatubarikiwi, ndipo mashaka yanaanza kuja. Wakati zile pesa wanazotoa kama sadaka ni kama kumsaidia yule mchungaji. Mungu anachotaka kitolewe kwake ni sadaka za roho.
Ujue kuna muda kama nawaelewa hao watu wanaosema tumeletewa hizi dini. Tunawaangalia wale ambao wanakuwa wamesoma. Kwa mfano wewe ni mwanatheolojia Asaph Chibe, tunaona una maisha ya kufuru.
Ndio.
Alafu katika vitu ambavyo vimefundishwa katika Biblia ambavyo tunaweka, wewe umesoma kabisa, umevielewa na umebarikiwa navyo, vinasema kwamba utoe mali zako uwape maskini, lakini unakuja kuona unaishi sio maisha yanayokutosheleza, ni maisha yaliyozidi sasa. Ni maisha ya kufuru, maisha ya kifahari ambayo katika utakatifu wa kawaida ambao Mungu naye mhubiri hivyo vitu amekataza. Alafu tukija kuona hivyo, kwa nini tusiseme inawezekana hata wewe mwenzetu, kwa sababu kidogo umesoma vitabu vingi, umekuja kusoma ukagundua kwamba Mungu hayupo. Kwa hiyo unachotumia ni kutupiga sisi ambao hatutaki kusoma hizo mambo za dini ili tuelewe vizuri kwamba hivyo vitu ni utapeli tu.
Kitu cha kwanza iko hivi, nafikiri shetani anafanya vita na Mungu, si ndio? Nafikiri dhambi inaweza kuonekana vizuri kwa watu ambao wanajiita watu wa Mungu. Alafu na shetani atakuwa sio shetani kama hawapigi na kuwachakaza watu wa Mungu hadharani. Ushaona? Maaskofu tena kati ya watu ambao ukichunguza undani sana, ukichunguza kwa undani sana, hawa watu wanaojiita watumishi wa Mungu ndio ambao wana mambo ambayo kiukweli hayaridhishi. Na yote ni kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu shetani anawainua mwenyewe. Sawa? Anawainua walivae vazi la Kristo, lakini matendo si ya Kristo. Mambo ambayo yanakuja kufanya jina la Kristo lifanyeje? Litukanwe. Tuko pamoja? Na ndio maana katika Biblia Ukristo sio ujamaa.
Unajua ujamaa ulikuwa vipi? Ilitakiwa kwamba asipoenda hatuendi.
Okay.
Kwa hiyo tuwe na kitu cha shirika ili tuweze kwenda. Lakini Ukristo ni kitu ambacho, yani dini ni kitu ambacho kinakujenga wewe binafsi. Yani baada ya kukujenga wewe unaonesha matunda. Tuko pamoja? Yaani kwamba wewe huendi, mimi nakwenda. Wewe haumchi Mungu, mimi namcha Mungu. Sawa sawa. Sasa namna watu wanavyotaka kumtazama Mungu, wanataka kumtazama Mungu kwa watu, wakati Mungu alitakiwa aonekane ndani yao.
Si ndio hivyo? Sisi tunamwabudu Mungu wa ndani yetu, Mungu wa Mwafrika. Kumbuka kwa mfano, tunataja hivi. Mimi na babu yangu anaitwa Ngasolo. Alafu kuna babu wa mtu anaitwa Yakobo, Esau. Naweza kusema namwabudu Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli. Lakini nikitajiwa Mungu wa babu yangu mimi, huyo no. Lakini nikitajiwa Mungu huyo wa Yakobo, Mungu wa Israeli. Lakini nikitajiwa Mungu tufanye Mungu wa Iringa, Mungu wa Arusha, Mungu wa Mwanza, hiyo Mungu wa Ziwa Victoria hapana. Hiyo hapo hiyo nyinyi mnaabudu mizimu. Lakini nikitajiwa wa Israeli, kwa nini nimkubali? Ndio hapo tunapokuja kuona hivi vitu ni kama tumeletewa wao watutawale sisi, kwa sababu ina maana kweli, je, sisi hatuna baraka zetu? Ina maana kwa nini Yakobo ionekane yeye ndo jina lake liende, lakini babu yangu mimi hapana, Mungu wa babu yangu hapana. Kuna mtu nilikuwa naongea naye akaniambia, nikamuuliza unaweza kumwabudu Mungu wa babu yako? Akasema hapana. Nikamuuliza unamwabudu Mungu wa Yakobo? Akasema ndio. Kwa nini? Akasema kwa sababu alio takatifu.
Mimi nafikiri pia hata uelewa mdogo unasababisha watu.
Ndio.
Sasa mfano, wewe unaamini ziwa Victoria limeumbwa na Mungu gani?
Ndio. Mungu mwenyewe kabisa mkuu.
Aliyemuumba Yakobo ni Mungu gani?
Mungu kabisa mkuu.
Aliyemuumba Yakobo unaamini kuwa ni Mungu aliyekuumba wewe?
Ndio.
Sasa je, wewe ukitaja kwamba unamwabudu Mungu wa babu yako, shida iko wapi?
Watu wanasema ni mizimu. Achana na mambo ya babu zenu.
Ndio maana nimesema ni baadhi ni uelewa tu. Hata hawa wanaosema kuna Mungu wa Afrika, kuna Mungu wa Europe, kuna Mungu wa wapi, yaani bado na wao ni fikra tu. Ndio maana nimesema maisha yanapokuwa chini sana au maisha yanapokuwa juu sana, kuna tatizo akili ya mwanadamu kupumbaa. Yaani mimi nikuulize, kuna Mungu wa Afrika na Mungu wa Ulaya?
Kwa ninavyojua Mungu ni Mungu mmoja.
Na ndiyo maana kwa mujibu wa dini ya Kikristo na Kiislamu na Kiyahudi, Mungu aliyemtokea Ibrahim, Mungu akataka kwamba kutokea kwa Ibrahim tupate kujifunza haki. Na Mungu hajasema kwamba huyo Mungu wa Afrika sasa mwacheni. Badala yake Waafrika wenye akili wakajifunza wakaelewa kwamba Afrika hatukuwa tukimwabudu Mungu wa kweli. Kwa kujifunza wakapata kuelewa kwamba Afrika tulichokuwa tunakiabudu sio Mungu wa kweli.
Okay, sasa hapo tunapokuja. Sisi ndio kumbe tulikuwa tuna ibada zetu, tuna roho zetu, tulikuwa tunasema tunamwabudu Mungu lakini sio Mungu wa kweli, kwa sababu huyo Mungu hakuwa Mungu wa Israeli. Au
Na ndio maana nimesema hivi, Israeli ni neno la kiroho kwa maana moja, lakini Mungu alipomtokea Ibrahim akamtengeneza Ibrahim kwanza kimwili, akamuundia taifa. Tuko pamoja? Akataka kutokea taifa lile watu wajiunge naye, wale wenye akili, wenye kuelewa, wenye kukubali kujifunza. Na ndio maana bado ni hiari yako wewe kumkubali Mungu wa Ibrahim. Sasa babu yako kama liliita jiwe kuwa ni Mungu, na wewe leo unataka kuniambia lile jiwe ni Mungu? Au babu yako kama aliita mizimu kuwa ni Mungu, na wewe unataka kuniambia ile mizimu ni Mungu? Eh? Una akili timamu, umepewa kuelimishwa kwamba babu zako waliishi 1 2 3. Sawa? Sasa 1 2 3 unaelewa nini kutoka kwa babu zako?
mfano mwingine unaotumika ni hivi. Anayekuja kunihubiria sasa, tufanye yule first hand aliyeleta, yeye ni mzungu. Anakuja kunihubiria hayo, akishanihubiria anachukua mali zangu anapeleka kwa, kama tu hawa wa sasa hivi wanavyofanya. Anakuja ananihubiria, anachukua pesa zangu, anajijenga yeye, ananunua magari yake, anajitajirisha yeye. Kama tu wazungu walivyofanya na kama hawa sasa hivi wanavyofanya. Je, nitaaminije kwamba huyo Mungu ambaye wameniletea wao ni wa kweli, niachane na huyu Mungu wa babu yangu ambaye labda tufanye babu yangu alikuwa anaabudu jiwe, kwamba jamani kwenye jiwe fulani pale ndo kuna mizimu yetu sisi, ile ndo mkaiombe.
Na uzuri ni kwamba wazungu mbali na kwamba wametengeneza mifumo ya kisiasa ya kuidhulumu Afrika, sawa, bado pia na wao ujue huwezi kudanganya usipodanganyika.
Ndio maana mifumo ya huyu rais wa Marekani Donald Trump anazungumzia kuhusu kila taifa kufanyeje? Kujitegemea.
Lenyewe.
Yaani dunia ibakie ya kibiashara. Kwamba unataka kitu kwangu njoo ununue, na mimi nikitaka kitu kwako nije kufanyeje?
No.
Kununua. Tuko pamoja? Mifumo ya hawa fikra za kibinadamu, ndio maana nimesema ile dhambi ya asili. Mwanadamu, kila mwanadamu anataka kumtawala mwenzake. Sawa? Kwa hiyo hata wazungu wenye nia nzuri ambao wanataka Waafrika tujitambue.
Okay.
Sawa? Waafrika wajitambue, na wengine ambao wanakuja na dhuluma zao ili wapate mali. Kwa hiyo shida ni katika akili zetu.
Hapo hapo. Huku Afrika ukiangalia makanisa yanazidi tu kujengwa kwa miaka hii.
Ndio.
Kwa mfano unaweza kukuta kanisa la zamani zaidi labda limejengwa 1900. Kuna makanisa, kuna mikoa mingine unakuta kanisa limejengwa sijui 87, 67 hapa. Yaani miaka tu hii ya karibuni karibuni. Kabla ya hapo sasa, wao yule walikuwa wanamwabudu, je, hafai kuabudiwa? Wao zile njia zao za kuabudu. Kwa sababu tunajua Waafrika tulikuwa na njia zetu za kukomandi. Mizimu ya babu yetu tupokee. Yaani tunataja kabisa. Akina fulani tupokee, hao ambao ni babu zetu sasa. Fulani tusikilize, fulani tusaidie, tunataja kabisa hao ambao ni babu zetu. Sasa je, ile sasa njia tunaachana nayo, tunakuja kuchukua hawa tunaowataja. Lakini nao ukiangalia tunaowataja nao vile vile ni mababu za watu. Kwa mfano Roman kuna mtu anaitwa Mtakatifu Rita, kuna Mtakatifu Agustino, kuna watakatifu okay.
Ambrose.
Hawa wanatajwa kabisa. Yaani unakuta labda unataja tena kuna sala zile kwamba na sali hii sala ukinitimizia na mimi nitakufanya ujulikane kwa watu. Nafikiri ni sikumbuki ni nani, lakini ni wa Roman, tuna kitabu chao kabisa na tunamtumia.
Ndio, vipo, na ndio maana nimesema hivi. Ule mfumo wa Kristo kuanza kutengeneza sheria nyingine. Kwa sababu kwa mujibu wa Injili ya Kristo, Yesu Kristo wakati anawaagiza yani wanafunzi wake wa kwanza, na miongoni mwa watu waliohubiri Injili bila hila ni Wayahudi peke yake. Sawa? Akina Paulo alisema nyinyi hata mnapoenda huko kuhubiri, sawa, nendeni mtakula vyakula vya huko. Lakini wazungu namna wao walivyotengeneza mifumo yao wakaharibu mahali walipoharibu. Wanapokuja kuhubiri Afrika wanakuja kama mabosi, wanakuja na chakula chao, wanakuja na mahema yao, wanajenga. Labda itokee sisi ndo tuvutiwe na wao, yaani tuvutiwe na mionekano yao ndipo tujiunge nao. Lile ni kosa katika dini.
Okay.
Hawakupaswa kuja na ufahari wao. Hatukupaswa kuvutwa na ufahari wao ili kumwabudu Mungu. Tulipaswa kuvutwa na imani yao ili kumwabudu Mungu, namna walivyojikana. Tuko pamoja? Angalia mpaka leo hii wazungu wanaokuja Afrika kuanzisha ma NGO, taasisi mbalimbali, wakija yule anayewapokea wanamfanya kuwa tajiri, huku wale watakaohudumiwa bado ni maskini.
Ndio.
Wanatengeneza mazingira bado mazuri wao wafikie sehemu nzuri. Ile haionyeshi kwamba eti injili imekuwa kitu batili
Okay. Yaani ngoja. Mwalimu hapa labda kuna sehemu tunakubaliana, kuna sehemu tunakatana. Kwamba wewe unakubaliana kabisa kwamba hizi dini zimetumika katika kufanya hizo tawala, lakini sio lengo la hizo dini kufanya hizo tawala.
kabisa kabisa kabisa. Na ndio maana mfano kuna baadhi ya viongozi tukienda kwenye dini ya Kikristo huwa wanakataa baadhi ya misaada. Tuko pamoja? Mfano labda watu fulani wamekuja wajenge jumba zuri hapa kuliko mitaa ya hapa.
Ndio. Ndio.
Badala kama mtu anataka kubadilisha hii mitaa, abadilishe kwanza wakazi wa mitaa hii ndipo ajenge jumba zuri. Tuko pamoja? Iko hivi, dini hazijatumika, dini zilikusudia kitu kizuri, ila wale wenye kuleta dini wanakuja na ubinadamu wao. Sawa sawa. Kwa hiyo Afrika haijadhulumiwa kiroho, inadhulumiwa kimwili. Na inakuja kuhubiriwa dini kwa udhaifu, si ile ya Kristo. Na ndio maana nimesema Wayahudi walioenda kuhubiri Injili Ulaya hawakwenda Ulaya kuidhulumu. Badala yake wao walienda na hata kufa walifia kule kule.
Okay.
Lakini wenzetu hapa hata wakiumwa wanapelekwa kwao.
Okay.
Maanake wengine hawajaielewa Injili vizuri. Sasa Waafrika kumkataa Mungu si busara, Lakini tulipaswa kujifunza kwamba hawa wanachokileta ni kitu gani. Ndio.
Wao ndio wanamhubiri Yesu. Alafu akishamhubiri Yesu, kile wanachofanya ndio tunakuja kupata, tunarudi pale, wanaisoftisha mioyo yetu ili wachukue mali zetu.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana kuna mifano mingi inatumikaga ile, sijui akupigaye shavu la kulia mgeuzie la kushoto, sijui mpe akomba, yani kuna vitu kama hivyo. Alafu anakuambia hii mali ya dunia hii ni ubatili mtupu, wewe tafuta za mbinguni, alafu wao wanachukua ya dunia hii.
Kwa kifupi uelewa. Sawa? Uelewa ndicho kitu ambacho labda kinatumika. Mimi sidhani, mfano Marekani kuna mtu aliwahi kutokea Dr. Martin Luther King Jr., si ndio?
Ndio.
Alikuwa akihubiri ukombozi wa mtu mweusi. Tuko pamoja? Kuna wazungu walioungana naye na ambao hawakuungana naye. Alitokea Abraham Lincoln anahubiri usawa.
Okay.
Tuko pamoja? Kuna waliokubaliana naye na waliomkataa. Swala la utajiri ni vita, biashara ni vita.
Okay.
Tuko pamoja? Sasa biashara inapotumika katika dini ndipo dhuluma ya dini hutokea. Sawa? Na ndipo watu wengi humkataa Mungu kwa sababu hiyo. Na nimekwambia shetani hawezi kuonekana kuwa anapambana asipokuja kupambana katika kile kitu sahihi. Maana yake sasa kama wanavyokuja Afrika wanaifanya Afrika tudhulumiwe, si ndio?
Ndio.
Na tuamue kukataa dini yao na kuwakataa wao, basi tuwe na maelezo kuhusu dini zetu.
Wanakuambia walituletea Biblia wakachukua ardhi.
Hayo ni maneno pia ambayo shetani anayaweka ili wewe uone kweli. Uone kweli kwamba hawa jamaa walitumia Biblia kama chambo.
Ndio.
Maanake sasa wewe uachane na Biblia ili ujitegemee wewe.
Lakini hapo hapo basi tuachane na wazungu, tuje kwenye neno lenyewe linalohubiriwa.
Ndio.
Mchungaji Asaph Chibe hapa akisimama anawahubiria watu. Tuseme wachungaji wengi, nikikuta kuna vitu vingine mnakuwa mnapishana. Wakisimama vitu wanavyoviongea, wanaongea kuhusiana na kutafuta ufalme wa mbinguni. Ingawa siku hizi wapo ambao wamerudi kwamba mwanze kutafuta ufalme nani, utajiri wa dunia hii. Lakini hapo hapo wanakwambia utoe, kuna pesa sijui za kujimaliza, pesa za kitu gani. Na wale watu waumini wanajazana, wengi wanazidi kuwa maskini, wakati wanaojinufaisha ni wale ambao wenye hilo neno, walioshika Biblia. Kama ningefanisha na wazungu, lakini nachukulia hawa hawa wa kwetu, tena hapa hapa Tanzania, tena hapa hapa Dar es Salaam. Wao wanahubiri utafute ufalme wa mbinguni, mara watakuponya magonjwa, watafanya nini, lakini wanakuzia kwa pesa kabisa. Tena kuna wengine ambao wanachaji kabisa, unaumwa wewe, ukienda kwake akuombe, sio akupe dawa, akuombe, inatakiwa utoe shilingi 400,000. Wapo kabisa na wanafanya hivyo na wanaendelea na wanafanya na wanazidi kujitajirisha wao. Si ndio dini hizo hizo ndio zimetumika kwa mfano huo na zinazidi kwenda hivyo. Kama tu walivyofanya wale wazungu mwanzo kuwadhulumu wenzao, na hawa wa Afrika nao wameendelea kufanya kwa kutumia Biblia.
Kwanza asili ya mwanadamu inapenda kudanganywa. Na ndio maana watu wanaojua namna ya kufanya biashara
Yeah.
yani mfano muuzaji wa nguo hakuuzii nguo anayotaka yeye, anakuuzia nguo unayotaka wewe.
Okay. Okay.
Katika mifumo ya kuhubiri, wahubiri wanaotaka kumhubiria Kristo hawakuhubirii vile unavyotaka wewe, wanakuhubiria kile Kristo anachotaka.
Okay.
Lakini asili ya mwanadamu inataka kile inachotaka.
Okay.
Kwa hiyo katika mifumo ya kithiolojia kuna watu wameelimika namna ya kuchukua kitu chako. Ili nichukue kitu chako na kupa thamani unayoitaka wewe.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo ile ni mifumo ya kisaikolojia kwamba asili ya mwanadamu inapenda kudanganywa, brother. Na kwa sababu inapenda kudanganywa, nitumie mbinu gani ili kuidanganya? Sasa manabii wengine wanatumiwa hata wao bila kujua, wengine wanajua. Sawa? Lakini ukiangalia mara nyingi watu wenye kutoa hivyo vitu ni ambao tayari nafsini mwao wameshadanganyika. Yesu alisema nitalijenga kanisa na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayatalishinda.
Ndio jenga kanisa. Ndio.
Kwa hiyo wale hao manabii ambao wewe unasema ambao labda wanawahubiria watu vile ambavyo wewe unaona sivyo, Si kwamba wao watalishinda kanisa. Badala yake mwisho wa siku shetani anakusanya walio wake na Mungu anakusanya walio wake. Tuko pamoja? Sasa swala la wao kutumia neno la Mungu kufanya utapeli ni kwamba wanatapeli wale wanaotapelika. Wajinga ndio walio wao.
Sawa, kuna madai mengine kuhusiana na hata uwepo wa Yesu Kristo au Mtume Muhammad. Kuhusiana na hawa watu ambao wanakuwa wanadoubt. Wanasema kwamba Yesu Kristo mwenyewe kwa kawaida hivi tunavyosoma Biblia maana yake ni Muisraeli. Lakini tunaona anakuwa sodi zaidi kutoka wapi? Ulaya. Sio kutoka Israeli. Na hata Ukristo wenyewe upo zaidi kutoka huko Ulaya, yani labda huko Romani, labda Uingereza, labda Ujerumani, Ufaransa, tofauti na pale Israeli. Ndio hapo watu wanakuja kudoubt kwamba inawezekanaje huyu Mungu aliyemtumia mwanae alikuwa Israeli, lakini tuone anahubiriwa zaidi huku kwingine kuliko wao wenyewe waliopewa. Basi bora hata angalau Uislamu tuseme Mtume Muhammad wa Waarabu ndio unatokea huko, lakini kule ambako anatakiwa atokee Yesu Kristo sio hasa ambako wale waliopewa Yesu Kristo wanakotuhubiria.
Maana yake sasa na sisi tumtilie mashaka Yesu Kristo, si ndio?
Ehe, tudauti kwamba huyu Yesu Kristo ndo yeye mwenyewe kweli yule anayehubiriwa mwanzo, ambaye Wayahudi walimkataa, au ni wa kweli au ni uongo, alitengenezwa, ni character aliyetengenezwa kwa ajili ya kuja kuturubuni sisi.
Hayo maneno lazima yawepo. Tuko pamoja? Lazima yawepo. Lakini kuhusu suala la kujaji kwamba haya yanayohubiriwa kuhusu Yesu Kristo, bahati nzuri wale wenye imani, si kwamba wewe yani hawa wanaohubiri hayo maneno wanataka wapande mashaka ndani ya watu, waanze kuwa na mashaka na Kristo.
Ndiyo. Okay.
Na ndio maana nimesema ukisoma kitabu cha Ufunuo, sawa, sura ya 16 of course, kuna kitu kimeandikwa pale kuhusu malaika ambao Mungu amewapa mamlaka ya kutoa mapigo duniani. Sawa? Hao malaika wanatoa mapigo duniani ni ili kuwafanya wanadamu wachache watubu. Yaani yale mapigo kama nilivyokuambia kwa Farao pale Misri. Mungu alikuwa akileta mapigo ili Farao awaachie Waisraeli. Farao yeye hataokoka, kama ambavyo shetani hataokoka na watu wa shetani hawataokoka kabisa. Lakini watu wa Mungu wanapoona matokeo yanayotokea duniani hutia moyoni mwao kwamba kitu gani? 16 hapa anasema, mstari huu tuangalie mstari wa 8, anasema hivi. Anasema, na huyo malaika wa 4 akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Anaendelea kusema, wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo. Tuko pamoja? Kuna hali zinaendelea hapa duniani ngumu ambazo Mungu anaruhusu zitupate ili kujaribu imani yetu.
Okay.
Lakini anasema hivi, anaendelea kusema hivi. Anaendelea kusema, anasema wala hawakutubu wala kumpa nani Mungu utukufu.
Okay.
Haya maneno hayampi Mungu utukufu. Badala yake, kama watu wenye nia ya kidhati tungejua kwamba hawa wenzetu wanaitumia Biblia ili kutudhulumu. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Biblia tuichambue sehemu yake na matendo ya hawa watu tuyachambue sehemu yake. Sawa sawa? Afrika waliabudu ndio miungu ambayo walidhania ni miungu. Lakini tukiuliza swali, kwa hekima ya nyinyi mnaopinga kwamba Mungu wa wazungu hatakiwi hapa Afrika, tuambieni Mungu wenu ni yupi?
Mungu ni wewe mwenyewe.
Kwa hiyo mimi ndiye Mungu, si ndio?
Wewe binadamu, wewe ni Mungu mwenyewe, lakini una nguvu zako zinazozunguka ni tangu pale ulipozaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nitakuwa waite hao mababu zako, mabibi zako, yani wale wote waliounganika mpaka wewe, kama walitoka kwa watu milioni ngapi mpaka wewe leo upo, jumla jumla wale waliokuja wameunganika mpaka tunakuja kupata baba yako, mama yako, alafu nakupata wewe. Wale hasa ndio nguvu yako wewe.
Brother, hiyo ni nadharia ambayo mwenye kuitumainia mwisho wake ni anapo, kama hivi tupo hai, hatuhisi maumivu ndani ya miili yetu, tunaweza kujiona ni miungu yani. Tuko pamoja? Sawa? Mfano kama sasa hivi siumwi, nina chakula changu, Nina pesa zangu mfukoni.
Sina vita, hakuna vita inaendelea.
Umeona? Naweza kujiona mimi ni Mungu. Lakini sehemu nzuri ya kumuona mtu anaamini katika Mungu, anaamini katika yeye, ni pale utakapolala chini kitandani, ambapo hata maji huwezi kunywa, yani unatakiwa mtu akunyweshe. Sasa wewe Mungu unataka nikunyweshe maji? Tuko pamoja?
Ndio.
Kiukweli Mungu yupo ndani yetu, ila kama ndani yetu hatutambui kuwa kuna mwenye heshima kutuliko, ili tupate kuishi maisha ya adabu, brother, tumefeli.
Na kuna hili swala lingine la kwamba mbona chini tunakaa muda mrefu tofauti na uhai wetu. Kwa mfano mtu ambaye alikufa mwaka mmoja, maanake mpaka leo yupo chini, labda aliishi miaka 70 tu au 90. Kwamba hii sasa ni watu au wanachukua nadharia kwamba ukifa umekufa imeisha, kwa sababu watu si wanakufa tangu zamani. Tena wale wanaosoma geography wanakuambia hii dunia ina miaka milioni 30 zaidi. Kwa hiyo kuna watu wanakufa tangu kipindi hicho mpaka leo hawajafufuliwa, kwamba huo ndo mwisho. Yaani ukishakufa ndo mwisho wako.
Na ndio maana nimesema mimi naitwa Asafu kwa jina ambalo mimi niliamua kubatizwa katika dini ya Kikristo. Tuko pamoja?
Okay.
Zaburi ya 73, Asafu anazungumza kitu hichi. Anasema hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao. Kwa hao walio safi mioyo yao Mungu ni mwema. Sawa sawa. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Anaposema miguu yake ni haya matendo na hizi fikra. Hizi fikra zetu. Sometimes mtu anasahau, yani ndio maana nimesema mtu anapokuwa maskini sana anakosa, yani mfano wale ambao wanakuja kuasi, ameomba msaada kwa watu, watu wamemkataa. Na ndio maana Wakristo tulipaswa kutenda mema sana.
Ndio.
Tuko pamoja? Tulipaswa kutenda mema sana. Na wakati tulipaswa kutenda mema sana ni ili kuwaonesha watu kwamba kuna Mungu mwenye kutufanya tuwawezeshe na wao, sawa? Baada ya kuomba msaada sana, naona hata wanaojiita watu wa Mungu wameninyima msaada. Hapa hakuna Mungu. Ushaona? Kwa sababu ya kile tunachojua kuhusu Mungu. Sasa naendelea kusema, anasema maana niliwaonea wivu wenye kujivuna. Yaani mfano kama mtu akishashiba, yani watu wanakaa viti virefu, unaona kama wao ndio wenye maisha ya furaha.
Kama wana enjoy zaidi, yes.
Kumbe wanaufariji moyo ambao hujui una maumivu gani. Unajua watu wengi ambao unawaona labda wanakula vizuri, wanatembelea magari mazuri, ile gari ndio inayowafariji. Yaani watu wengi pesa zimegeuka kuwa mfariji wao. Kwa sababu bila zile pesa mtu, angalia mtu ambaye anajivunia mali zikiisha na kuwa ni mtu hata aibu ya kupita mitaani.
Yeah. Kabisa.
Sawa?
Kabisa.
Kwa sababu moyo wake ulijivunia zile pesa. Sawa? Na ndio maana wanatumia nguvu nyingi sana kuzilinda. Na waangalie sana watu wanaohubiri kwamba sisi ndio miungu, Afrika tuna Mungu wetu. Kama si mtu mwenye maisha mazuri, ana maisha mabaya kabisa. Na kama ana maisha mazuri, hayupo tayari kukushirikisha maisha yake.
Okay.
Sawa? Angalia Asaf anachoendelea kusema. Maana nilionea wivu wenye kujivuna nilipoiona hali ya amani ya wasio haki. Yaani angalia kitu ambacho wanasema Waafrika, Biblia imekuja kutumika kutudhulumu sisi na kutufanya tuwe wanyonge. Sawa? Wao sasa wanatumia nafasi hiyo ya mabaya wanayoyatenda kuonesha kwamba wao hawataki kutawaliwa yani. Sawa?
Okay. Sasa.
Wewe unapokubali kuishi maisha ya haki, angalia, si mtu mwenye haki haoni kuwa kitu chako utakichukua, hata kama leo wewe ukinidhulumu mali yangu, kwa sababu naamini haipotei na kuacha. Na sifa mojawapo ya mtu mwenye haki, hana tamaa na mali yako. Na ndio maana wazungu wanaokuja kudhulumu Afrika, wao wenyewe wanatamana kile tulicho nacho. Ni maskini katika roho zao. Mtu ambaye ni tajiri katika roho yake, brother, hatamani kitu cha mtu. Na badala yake hata pesa yako ukidondosha, mtu ambaye anaamini moyoni mwake yuko imara, anakuambia umedondosha pesa, okota. Sasa hawa wanaokuja Afrika kuidhulumu wanaonesha umaskini walionao, ingawa wanatangaza amani, mioyoni wameficha mapanga. Mtu mwenye haki yupo tayari kufa kwa ajili ya haki. Yaani mimi njaa yangu, na ndio maana Mkristo ni anasema Yesu, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa la malango ya kuzimu hatalishinda. Mtu mwenye haki yupo tayari Yeye apate shida ila haki itukuke. Tuko pamoja? Akupe haki yako wewe. Kwa hiyo Asaf anasema nilipoiona hali ya amani ya wasio haki, baada ya kudhulumu na kupola au kufanya hivi dhuluma au kuongea uongo ili wapate kitu, wanakaa kwenye viti virefu hivi, au utaona wanatembelea maisha fulani. Tuko pamoja? Anasema maana hawana maumivu katika kufa kwao, na mwili wao una nguvu. Yaani watu wote unaowaona wamenawili, alipokuwa anaangalia maisha yao. Na ndio maana hata ile kauli ya Paulo ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani ilitoka katika kitabu cha Habakuki. Habakuki anamwomba Mungu, anasema mbona watu wabaya ndo wanaofanikiwa? Mbona mimi kila ninapojaribu kujitenga na dhambi nazidi kupata mabaya? Au we Mungu ni mshirika wa mambo haya mabaya? Mungu akamwambia Habakuki, utasoma katika kitabu cha Habakuki. Habakuki, andika, tena andika kwa herufi kubwa ili kila mtu afanyeje? Apate kusoma kitu nitakachowafanya wenye dhambi. Tuko pamoja? Ndipo Habakuki alipoona Mungu alikuwa anaandaa mapigo katika Israeli, Wakaldayo, yani Wababeli.
Ndio.
Kwa sababu baada ya pale Wababeli walivamia Israeli, kwa sababu ndani ya Israeli maasi yalizidi kama hivi yalivyozidi leo hii. Habakuki alivyoonyeshwa katika roho yale ambayo yatawapata wenye dhambi, akatetemeka. Akaona kwamba kumbe kuna haja ya mimi kuwa na subira, nisiichafue roho yangu kwa ajili ya kitu chochote cha dunia hii. Niishi kwa haki, niondoke kwa haki. Haijalishi nitaondoka ni maskini, haijalishi naishi ni maskini, lakini nafurahi hivi nilivyo moyoni mwangu. Sitaki mtu yeyote aliye kwa ajili yangu. Tuko pamoja?
Toba moja.
Yaani mtu yeyote, bora mimi nife nina shida kuliko mtu yeyote awe na shida alafu aje alaumu kwamba ana shida kwa sababu mimi ndiye niliyemdhulumu.
Okay.
Sasa akaendelea kuandika, anasema katika taabu ya watu hawamo, wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Yaani kwa sababu unaweza kukuta hata mahakamani wanaoshinda wengi si kwa sababu ya haki. Hata wanafalsafa wamezungumza mahakamani mtu anashinda kwa sheria, sio kwa sababu ya haki. Na anayeshinda mahakamani ni yule mtu aliyeandaa kesi yake vizuri, si mwenye haki. Tuko pamoja?
Sawa.
Sasa anaendelea kuandika, hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao. Yaani kwa sababu wanajua tunazo pesa za kutumia ili kupata kile kitu.
Ndio.
Kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, jeuri huwavika kama nguo, macho yao hutokeza kwa kunenepa, wameipita kadri ya mawazo ya mioyo yao. Yaani ni watu ambao katika kuwaza kwao wamepitiliza, hata ubinadamu ukichunguza ndani yao haupo. Tuko pamoja? Anasema hudhihaki, husimlia mabaya, husimlia udhalimu kana kwamba wako juu. Hapa nafikiri tunaweza kufupisha hapa. Lakini Asaf anaeleza kwamba na yeye anasema mstari wa 7. Kwa hiyo anaeleza hakika nimejisifia, mstari wa 14 15, anasema kama ningalisema nitasimulia hayo, kumbe ningaliwadanganya kizazi cha wanawako.
Ndio.
Yaani na yeye alikuwa karibu kushawishika kujiunga na maisha ya anasa za dunia hii. Na ndiyo maana yule tajiri na Lazaro, wakati yule tajiri yupo kule Jehanamu katika ule mfano Yesu Kristo aliyotolea, wakati analia akamwambia Ibrahimu, basi mtume huyo Lazaro aende duniani kuambia ndugu zangu wasije huku. Yaani watu ambao mioyo yao imezama katika vitu vya dunia hii, hawafikirii kuhusu haki, hawafikirii kuhusu utu. Lakini Ibrahimu anamwambia tajiri kwamba duniani wanao Musa na manabii, ambao ni hivi vitabu na sisi tunaoshuhudia. Kama wasipomsikia Musa na hao manabii, haina shida, watakufuata hata wewe huko. Tuko pamoja? Lakini Asaf anahitimisha kwa kusema anasema maana wajitengao nawe, maana wajitengao na Mungu watapotea. Tuko pamoja? Anasema umewaangamiza wote waliokuacha wewe, nami kumkaribia Mungu ni kwema kwangu, nimefanya kimbilio kwa Bwana, niyahubiri matendo yako yote. Kwa hiyo Mungu yupo upande wa haki. Yani wazungu wanaokuja Afrika si kwa ajili ya haki, hao wamemwacha Mungu hata kama wamekuja na Biblia.
Okay.
Mwafrika anaiacha Biblia kwa sababu amedhulumiwa mali zake, ye mwenyewe kumbe hana Mungu ndani yake, badala yake zile mali ndo Mungu wake. Tuko pamoja? Kwa hiyo ni swala tu la kujifunza kwamba kiukweli babu zetu waliabudu vitu ambavyo si Mungu. Je, na sisi tuabudu vile vitu ambavyo si Mungu? Mfano katika swala la maadili, hizi dini mbili, Ukristo na Uislamu, Ni dini ambazo zimefundisha maadili kwa juu, hasa zaidi dini ya Kiislamu. Kama wanataka umoja, mfano Waislamu wanasaidiana wao kwa wao sana kuliko hata Wakristo wanavyosaidiana. Kwa sababu katika dini ya Ukristo yeye anasema si kuleta amani duniani bali upanga. Lakini katika dini ya Islamu pepo tu, pepo imewekwa kwa wazazi, yani mfano watoto pepo zao zipo kwa wazazi wao.
Okay, sawa.
Wanawake pepo zao zipo kwa waume zao. Kwa hiyo lazima kuwepo na kuheshimiana. Yaani mwanamke lazima muheshimu mume wake, na kama watoto lazima muheshimu wazazi. Lazima ndugu wasaidiane. Sasa kitu ambacho watu wanataka Afrika kiwepo ni kitu gani? Wakati wa Afrika tunapaswa kuishi kwa haki. Moja, mfano katika dini ya Kiislamu hupaswi kukubali kudhulumu au kudhulumiwa.
Okay.
Tuko pamoja? Na usipojenga, mfano swala la kujenga Afrika ni jukumu la Waafrika. Mimi nafikiri swala tu la Waafrika kama wanataka ukombozi, watafute ukombozi katika elimu. Ushaona? Watafute ukombozi katika elimu. Si wazungu wametengeneza mfumo wa mvuto. Msomi ambaye hajaenda Ulaya hajisikii vizuri.
Yes. Mimi nimesoma Ulaya.
Wakati kama Waafrika wanataka sasa ili Waafrika na wao watu wavutiwe kuja Afrika, waitakiwa na wazungu wanapokuwa Ulaya wasifurahi mpaka wamefika wapi? Afrika. Kwa hiyo kila mtu ana jukumu la kujijenga yeye mwenyewe kwa imani safi.
Okay. Tunaweza tukasema labda tunachukua hili neno labda kwa utofauti sana wa Afrika, ndio maana tunalalamika kwamba wale watu wanaosali sana wameanza kuwa wavivu wa kufanya kazi kwa sababu wanajua Bwana atawatendea. Labda tuseme inaweza ikawa na hiyo nayo inasababisha hii umaskini ya uvivu na tunaokuwa nao Afrika.
Of course, Malcolm X alikuwa mwanaharakati wa Kiislamu nchini Marekani. Alikuwa akizungumzia swala la uhuru. Swala la uhuru ni la kwako binafsi. Hakuna atakayekupa uhuru wako. Sawa? Kitendo cha sisi kulia kwamba Waafrika wametudhulumu kinaonyesha pia bado sisi ni wanyonge.
Wazungu wametuzulumu.
Hasa kama tunaona wametudhulumu, kwa nini tusizuie wasitudhulumu? Ushaona?
Ndio.
Inaandikwa na katika kanisa litajengwa na nani? Kanisa litajengwa na wenye moyo. Sasa mimi katika maisha yangu sijafundishwa kulalamika.
Okay.
Wala katika maisha yangu sijafundishwa kwamba kuna mtu aliyefelisha maisha yangu. Aliyefelisha maisha yangu ni mimi mwenyewe.
Okay.
Wale watu nilioishi nao, wale likuwa kuishi nao ili either kujifunza kwao au ili nijaribiwe nao. Yaani kupima uimara wangu. Na Waafrika kama tumedhulumiwa ni ujinga wetu. Tuko pamoja? Manake sisi hatukuamini katika kile kilicho ndani yetu. Na ndio maana Ibrahim katika maisha yake inaelezwa alikuwa mdadisi na angalia. Wazee wangu wana hichi kitu tunachokitengeneza sisi wenyewe tunakipa heshima kuliko sisi wenyewe. Kwa hiyo Ibrahim hakwenda kulaumu Mungu wa Ulaya, hakwenda kulaumu Mungu labda wa Amerika. Alianza kusema ndani yake, Sasa hawa wanaohubiri kwamba wazungu wazungu, na wao bado ni dhaifu pia. Watuoneshe Mungu wao. Kama kweli wanaamini Afrika tuna Mungu, na kama kweli Afrika Mungu wetu ni wa kipekee, ni Mungu mbinafsi ambaye hawataki wazungu, tupate kuona sasa yeye ni kitu gani.
Ahubiriwe.
Ahubiriwe, sio kuja na nadharia kwamba kwa sababu ya kuwapinga watu fulani ndio inaonekana wewe uko sahihi. Brother, kama wewe unaishi kwa kumpinga mtu bado wewe ni dhaifu. Kama unataka watu wakujue wewe ni imara, onesha kile ulicho ndani yako.
Sio kupingana.
Yaani mfano kama mimi nikikupiga nikakushinda, unaanza kulia, hey, yule pale amenipiga, hey, mimi si nipo juu, nimekuweza. Yaani tunawapa, yani utakapoanza kumlalamikia mtu unampa jina. Na ndio maana mfano hata katika masuala tu ya dunia hii, kuna mwanamuziki of course huyu Diamond Platnumz amekuwa na watu ambao wanajaribu kumsema vibaya, lakini huwa haongei. Ile ni moja ya silaha kubwa ya kumshinda adui. Biblia imeandika ukitaka moto uzimike unyime kuni. Yaani ukitaka huu moto naona unawaka sana, toa kuni. Njia ya kushinda mojawapo ni kukaa kimya.
Sasa tunapokaa tunasema wazungu, tunazidi kuwafanya kuwa juu zaidi. Kama wao wapo bize kuyajenga mataifa yao, na sisi tuwe bize kujenga mataifa yetu. Kwa hiyo swala la Mungu, Afrika tuna Mungu wetu, hilo sio hoja kubwa. Badala yake tuoneshewe huyo Mungu yuko wapi. Lakini swala la kuanza mababu zetu, mababu zetu na mimi naona halina maelezo yaliyojitosheleza.
Sawa, na tumeongea mengi, tunaweza tukamalizia hapa.
Nafikiri kwa kumalizia kitu kwa ufupi kwamba hii dunia ni kiwanda. Hii dunia ni kiwanda. Na uhuru wa kweli sio kumpinga mtu yeyote, sio kuanzisha bifu na mtu yeyote, ni wewe kuishi. Uletwe duniani ili uishi. Yaani kama wewe ni mti wa mnazi, hebu tunataka tule madafu kwako. Tunataka tule matunda kwako kama kweli wewe ni mtu wa maana. Kuna kauli moja inasema usifurahi tu kuzaliwa Tanzania, badala yake ifanye Tanzania ifurahie kwa wewe kuzaliwa Mtanzania. Yaani watu wakikuona wafurahi kwamba okay, simulizi anaishi. Sio uishi ni mtu tu alawama, walawama wazungu wamefanya hivi, bado dini yako hatujaiona. Badala yake kumbe dini yako ipo katika kulalamika kwako. Kama wewe ni mti wa maembe, tupe maembe tule.
Sawa.
Na ndio maana Kristo anakuwa maarufu kwa sababu katika yeye kuna raha na pumziko. Kwa sababu angalia mfano kama hawa akina Karl Marx walivyokuwa wanazungumza, kweli katika dini ndipo mtu anapata faraja, lakini hebu muangalie mtu ambaye anajitumainia yeye mwenyewe. Kwa sababu lazima ndani ya moyo wako kuishi na tumaini ambalo unaamini halishindwi. Sasa Mungu wa Afrika ambaye ni mababu zetu waliokufa, ambao hata huyo babu simjui hata kumjua. Kama najua labda ni jina la ukoo lililobakia tu. Kuna haja gani ya kujivunia kitu kilichokufa? Kumbe sisi tunajivunia nguvu ya Mungu aliye hai, ambaye hata tukifa na uwezo wa kutufufua. Kwa hiyo tunaishi katika Mungu na tutakufa katika Mungu na tutafufuliwa katika Mungu.
Okay, kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.